Philip Mbogo, Richard Philip Mbogo, uliza swali lako tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa usikivu wake ilisikia kilio ambao wabunge tulitoa pamoja na wananchi kuhusiana na migogoro ya ardhi ambayo imehusisha vijiji zaidi ya 360 katika mwingiliano wa mipaka kati ya vijiji pamoja na hifadhi za taifa au hifadhi za misitu au mapori tengefu. Na kupelekea hivyo, Mheshimiwa Rais aliunda kamati ya mawaziri 8 wakiongozwa na Mheshimiwa Lukuvi katika kuratibu na kumshauri namna bora ya kutatua changamoto hii ya vijiji hivi zaidi ya 360 vikiwemo vijiji vya Matandarani na Salike katika jimbo la Nsimbo. Sasa Mheshimiwa Spika, ningependa kujua, je, serikali ipo tayari kukaa kwa pamoja na wabunge kupitia taarifa hiyo ikiwa ni namna ya kufanya reconciliation ili kusiwe na malalamiko tena ya baadaye, kusiwe tena na malalamiko tena ya baadaye, kwa sababu hili ni zoezi ambalo litakuwa ni linatatua kwa muda mrefu. Je, serikali iko tayari kukaa na wabunge kupitia kabla ya kumkabidhi Mheshimiwa Rais ripoti hiyo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali tunaomba majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Mbogo, mbunge wa Nsimbo, kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge anataka kujua kama ripoti ya ukaguzi wa ardhi ya tume iliyoundwa na Mheshimiwa Rais kama inaweza kuja kushirikisha wabunge hapa. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba tumekuwa tukipata taarifa mbalimbali za migogoro ya ardhi kwenye maeneo kadhaa. Wizara ya Ardhi imefanya kazi mzuri ya kupita maeneo yote yenye migogoro ya ardhi, na mwisho Mheshimiwa Rais aliunda timu ya mawaziri 8 kupita maeneo yote yenye migogoro, kukagua na kusikiliza maoni ya wananchi kwenye maeneo hayo ili kuweza kuratibu vizuri na hatimaye tuweze kutoa utatuzi wa migogoro hiyo. Sasa timu ile ni ya Mheshimiwa Rais. Matokeo ya ukaguzi wake yatakiwa kuwasilishwa kwa Mheshimiwa Rais kwanza kabla ya kupelekwa mahali pengine. Kiitifaki inatakiwa iwe hivyo. Lakini pia timu ile ilipokuwa inapita kwenye maeneo yale, tuliwaagiza mawaziri watoe taarifa kwenye mamlaka za wilaya kule, ili watu wote, wadau wote washirikishwe kule. Tunaamini kama kulikuwa na wabunge na wakati huo ulikuwa sio wakati wa bunge, mliweza kushiriki kwa namna moja au nyingine. Lakini pia Mheshimiwa Rais ikimpendeza, baada ya kupata taarifa hiyo anaweza kutujulisha. Lakini sasa si hatukuitifaki kwanza, aliyetoa taka tume iundwe ndio ambayo tunaweza kumpelekea kwanza. Hatuwezi kuleta bungeni kwanza bila kumpelekea Mheshimiwa Rais mwenyewe kiitifaki. Kwa hiyo hilo litaangaliwa, na kama Mheshimiwa Rais itampendeza anaweza akaamua kutushirikisha, lakini tunaamini wabunge kwa taarifa tulizopeleka kule kwenye halmashauri zenu ili muweze kushiriki katika kutambua na kusaidia kueleza migogoro, na kama ambavyo mmekuwa mkieleza hapa ndani, yale maoni yenu ya hapa ndani ndio yaliyochukuliwa na kwenda kuyafanyia kazi. Asante sana.